Kila wazo jipya linalokuja katika maisha ya kwako ni wazo linalosababisha dunia ifae na iwe mahali pazuri pa kuishi. Kila siku Mungu anaweka mawazo katika mioyo yetu, na nia ya Mungu kufunua mawazo mapya katika maisha yetu ni ili kusababisha dunia iwe mahali pazuri panapofaa kuishi. Na haya ndiyo tunayoyaita maendeleo au teknolojia. Ni mawazo mapya. Nashukuru sana jinsi ambavyo Mungu amesema nasi. Mawazo mapya au wazo la kiuchumi ambalo Mungu alisema na Petro, nenda mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini ukazishushe nyavu. Hata baada ya kufufuka walivua pia samaki hawakupata. Yesu akawaambia wazo la kiuchumi, tupeni jarife upande wa kuume wa chombo. Hata sasa Mungu angali akisema nasi, na ndio maana kila mara tumekuwa na kauli mbiu ya kusema unapoacha kufikiri umeanza kufa. When you stop to think you start dying. Kwa hiyo mawazo mapya ya kiuchumi yanahitajika sana, kutokana na kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 30 mstari wa 21, mstari wa 20 na wa 21. Isaya mlango wa 30 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema hivi: Ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini waalimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako. 21 hasa, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia au mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Tasikia sauti ikisema nyuma yako, njia ni hii. Na ninataka kusema na watu wachache ambao wanafikiri kwamba wamestuck, yani wamefika mahali wamekwama kifikra, wanawaza lakini hawawazui, na wanajiuliza hivi hapa ndio nafikia ukomo wa maisha yangu au bado kuna uwezekano wa kuendelea baada ya hapa? Lakini pia yale mawazo ambayo Mungu aliwahi kusema na wewe juu ya kuanzisha mambo kadhaa katika maisha ya kwako, project mbalimbali. Mungu amesema na watu juu ya mawazo mbalimbali. Na wakati mwingine unafika mahali unapata hiyo financial doubting, economic doubting, na wewe mwenyewe unajionea shaka. Never doubt yourself. Kile ambacho Mungu amefikiri kwenye maisha ya kwako bila shaka kitatimia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wachache wangesema amina kwa makofi mengi, maana Mungu ni Mungu. Mungu ni Mungu anayeliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo wakati mwingine unasikia sauti inasema, kwa nini usianzishe hiki? Kwa nini usianzishe hiki? Kwa nini usifanye hivi? Juu ya hapa ambako umekwama, mbona pana njia? Mungu anasema nasi hata sasa. Inawezekana umefika mahali unakula chakula cha shida na maji ya msiba, yaani unapitia nyakati ngumu. Kuna mahali ambako unapitia pajangwa, pa ukame na ukaufu na utasa. Unaona macho yako yanaona ukiwa, yanaona giza, yanaona utupu. Lakini hata hapo Mungu anaweza akainua new idea, mawazo mapya yakainuka kutoka hapo na yakaleta impact ya dunia ikawa mahali pazuri ambako watu wanaweza wakaishi. Maana Mungu analeta mawazo kwa sababu ya kuhakikisha maisha ya watu yanaendelea kuwepo. Sasa unaweza ukajua leo tuko kwenye teknolojia kwa kiasi gani. Tuko kwenye digital, dunia ya kidigitali, na tunaenda kwenye mambo mengi, lakini haya yote yanatusaidia. Ulikuwa huwezi kupiga picha zamani, ni mpaka ipigwe picha ya Kodak, sijui upige picha na filimu, uende ukaoshe upate negative. Unapiga picha kwa shida, mara umening'inia na kabati, mara umepiga picha na TV, alafu tena huyo mpiga picha mwenyewe akija anakuambia picha yenyewe imeungua, unaona. Lakini leo unajiWhatsApp tu, Unatuma hapa kwa sababu ni idea. Haya yote ni mawazo. Kwa hiyo mimi ningefikiri Mungu akusaidie uheshimu kila wazo unalolipata. Kuna vitu ambavyo vinakuja usiku, vinakuja mchana, unatembea barabarani, una meditate, unasikia Mungu akisema na wewe kwa kinywa cha Nabii Isaya, na utaisikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii. Lakini walimu wako hawatafichwa. Kuna mambo ambayo ukisikia kama mtu Engineer Goodluck anafundisha hapa, ameingia kwenye maombi, Mungu amesema naye kwenye maombi. Na anaposema, hebu naomba Isaya 20, Isaya 30 mstari wa 21. Anaposema walimu wako hawatafichwa, ha? Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo mkono wa kushoto. 20 mstari wa 20, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena. Kwa maana ya kwamba kuna wakati ambao walimu wanafunuliwa sirini na wanakuja public kuzungumza kama hivi. Hii ni seminar. Kimsingi ulipaswa hata kulipa kwa dola, lakini Yesu amekulipia kwa damu yake ya thamani. Umenunuliwa kwa vitu visivyoharibika. Walimu wako hawatafichwa. Wapo watu wanakujaga kwenye ibada hii na wakiondoka wanaondoka na mawazo. Na mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini kwenda kanisani nipate wazo jipya. Kuna mwanamke mmoja alikuja mjane wakati wa Elisha, alikuja na madeni, watoto wake wanataka kuuzwa. Alipofika kanisani alipata new idea. Mtumishi wa Mungu ni mwalimu Elisha nabii akamwambia una kitu gani nyumbani? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia nina chupa kidogo ya mafuta. Akamwambia okay, nenda katafute vyombo vitupu, nenda kaazime vyombo, alafu ukishaazima vyombo jifungie chumbani wewe na mtoto, mimina yale mafuta kwenye mapipa. Alipomaliza akaenda tena kanisani kumwambia mapipa yamejaa. Akamwambia nenda kauze, uilipe deni yako na mengine utumie kwa. Hiyo ilikuwa ni mawazo yanayotoka kwenye madhabahu. Walimu wako hawatafichwa tena. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi. Kwa hiyo unapoona somo kama hili la vita yako ya kiuchumi, lazima ujue Mungu ana mawazo mapya anayosema kwenye moyo wa mtu mmoja, na mawazo yanaweza kuanzia popote. Kinachosababisha watu wapendeze sana duniani, waonekane handsome, waonekane beautiful, yani kuongeza haiba ya watu, yani mtu anaonekana anapendeza, smartness ya mtu. Na kwa kweli ukiangalia hata hapo nikiangalia mmependeza, mmependeza. Lakini kupendeza, profesa mmoja, basi jipigieni makofi kama mmependeza. Profesa mmoja wa uchumi, profesa wangu wa uchumi aliyenifundisha mambo kadhaa ya kiuchumi aliniambia, mchungaji, mawazo yanaweza yakaanzia mahali popote. Akasema mawazo yanaweza kuanzia popote. Akaniambia ndio, hata mortuary mawazo yanaweza yakaanzia, even mortuary. Nikashtuka nikasema mawazo yaanzie mortuary? How? Akaniambia ndio. Akaniambia unapoiona tathnia ya cosmetic, mapambo na urembo, yalianzia, idea ilianzia nchi zilizoendelea Ulaya miaka hiyo ya zamani, miaka hundreds, miaka ya mamia iliyopita. Lakini hilo wazo la cosmetic na urembo na kujipamba na lipstick na nini na nini lilianzia mortuary. Nikamwambia, hey, mortuary? Akasema yes. Akasema wakati watu walipokuwa wanakufa wanawekwa mortuary, wanapauka. Kwa hiyo wanakaa kule kwenye baridi kwa muda mrefu, zile miili ikitolewa, watu wakija kuaga wanashtuka. Mwisho akasema tujaribu kufanya decoration ili watu wakija kuaga miili ya marehemu zao na marafiki zao wasishtuke. Wakaanza cosmetic ya kujaribu kutengeneza miili vizuri na kuipamba vizuri. Watu walipopita kuaga marehemu wakagundua marehemu amependeza kuliko wao. Ngoma zikaingia saluni. Na hilo wazo idea, new idea inaweza ikatokea popote tu, even mortuary. Hakuna mahali ambako hakuna idea hapa duniani. Na usiende mahali bila kupata idea. Yani hata kama unakwenda kwenye kitchen party, hata kama unakwenda kwenye sherehe, hata kama unakwenda wapi, lakini hakikisha kwamba pale ukienda kuna mawazo ambayo unayapata kutoka pale kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo akaniambia baadaye wale walio hai Akasema mbona marehemu anapendeza kuliko sisi, wasituzingue hao. Wakaanza wenyewe sasa kutafuta namna ya kwenda. Ndio kama hivyo unavyoona leo watu wametokelezea, na hata we mwenyewe umependeza, jipigie makofi. Lakini ujue tu idea hiyo ilianziaga wapi. Ni vizuri kujua waasisi wa idea. Haleluya. Na hii ni nia yangu kuonyesha kwamba kitu kizuri kinaweza kutokea mahali ambako udhani kwamba kinaweza kutokea. Sasa angalia hiyo idea leo. Ni idea ya cosmetic duniani. Ni billions ngapi? Ni turnover ya billions ngapi za US dollar kwenye masuala ya tathnia ya mapambo? Imeajiri watu wangapi duniani? Biashara za watu wangapi ambazo zinaenda huko kwenye mapambo na uwekezaji? Na watu wangapi ambao wana ajira duniani kote? Lakini wazo lilianzia mochwari na linasababisha watu wapendeze, na kimsingi umependeza. You look so smart today. Oh my God, oh my God, oh my God. Ninakutakia baraka za Bwana asubuhi ya leo, ya kwamba nawe utasikia sauti nyuma yako ikisema njia ni hii. Na mimi nataka niwaambie, Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hata sasa ningali na mengi ya kuambia, lakini hamwezi kustahimili hivi sasa. Atakapokuja Roho Mtakatifu atawatilia katika kweli yote. Unapoanza chochote kwenye maisha yako, si kwamba siku hiyo hiyo mawazo yote yamekuja. Umeanza alafu mawazo ya maboresho yataendelea kila siku, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka neema mpaka neema, kutoka utashi mpaka utashi, kutoka uelewa mpaka uelewa. Na Mungu ayabariki mawazo aliyokupa. Usiogope, unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Never doubt yourself. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Hallelujah.